Mtazamaji wa M24 Online Media, tumemaliza kushuhudia mtanange kati ya Pamba FC dhidi ya Mapinduzi FC, ambapo ni mashindano ya kombe la Utalii Cup 2022, na mchezo wa leo Mapinduzi wameibuka kwa ushindi wa mabao 2-0. Labda nikukumbushe tu mtazamaji kwamba mashindano haya ni mashindano ya Utalii Cup 2022 kutoka mkoani Mwanza, ambapo zimewakutanisha timu mbalimbali kutoka mikoa tofauti tofauti. Na hapa tukamsikilize kocha wa Mapinduzi FC ana yapi ya kutuelezea.
Jina naitwa Musa Magogo Mataba, kocha wa Mapinduzi FC. Mchezo umeisha na tumepata matokeo ya magoli 2-0 ambayo yalikuwa sio matarajio yetu, kwa sababu tulijua Pamba ni timu kubwa, lakini timu tu kwa jina. Kwa wachezaji wangu ni wazuri zaidi kuliko ya wachezaji wa Pamba. Binafsi najisikia furaha tu kwa kumaliza na pointi 13, kwa sababu mechi tulio draw ndio kidogo imetufanya tuwe na pointi 13. Mechi ya Kopo tungeshinda tungekuwa na pointi 15. Kwa kweli kikosi changu ni kikosi kizuri, na washabiki wa Mapinduzi FC wategemee makubwa kwenye ligi ya mkoa. Tutashinda na tutawakilisha tena mkoa kwenda kwenye mabingwa wa mikoa msimu huu, na kama tutaenda kwenye mabingwa wa mikoa msimu huu hatutawaangusha wana Mwanza, lazima tutaenda kwenye fainali na mpaka kufika kupanda ligi daraja la pili.
Mara baada ya kumaliza kuzungumza na kocha, tukazungumze pia na kocha wa Pamba FC tujue ni kwa nini amepoteza mchezo wa leo, lakini katika mashindano haya inaonekana Pamba haijafanya vizuri vile ambavyo wana Mwanza walikuwa wanatarajia katika mashindano haya.
Mashindano yalivyoanza mpaka yanaelekea kuisha sasa ni mazuri. Mimi nimefurahi kwa sababu yanaandaa timu za Mwanza. Kwa kama kuna timu ambao hazijaleta timu kujiandaa, ina maana itakuwa zimekosa kitu. Ila ambao wameleta timu kujiandaa na hii ligi wamepata kitu. Nikirudi kwa upande wa Pamba, kama Pamba timu yao si mbaya, ila tusema tu haikuwa na maandalizi mazuri ya kuja kwenye haya mashindano. Lakini kama ingekuwa na maandalizi, labda washa train muda hata mwezi mmoja, wangefanya kitu au wangechukua ile kombe. Kwa sababu ukiangalia timu karibia zote zilizocheza tulizokutana nazo, si kwamba zimetuzidi sana, hapana. Hao wamezidi kwa sababu tu hawakuwa fiti. Ila kama angekuwa fiti, naamini mashindano yangekuwa kwao, wangechukua Pamba.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa michezo Nyamagana, mimi ni Maridhia Ngemela, First Lady, M24 Online TV.